Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye Dar es Salaam Young Africa wametangaza rasmi kumwongeza Joseph Guede striker mpya ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi, mchezaji wa kung'ara wa kufunga idadi kubwa ya magoli muda mwingi, japo sio muda wote, hutegemea wachezaji waliomzunguka. Young Africa tayari na wachezaji bora kama Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stefan Aziz na wengine wengi, hivyo kumwongeza Joseph Guede azungukwe nao ni sawa na kutengeneza bomu la Hiroshima. Guede ni mali ya Young Africa. Guede ni mchezaji haswa. Guede ni nyota ambaye atakwenda kutimiza yale yote ambayo ameshindwa kufanya Hafiz wa Takonkoni akiwa na Young Africa mpaka pale walipomtoa kwa mkopo kwenda kucheza soka katika taifa la Uturuki. Takwimu za Joseph Guede akiwa na FAR Rabat ya Morocco, mechi 91 alifunga magoli 19 huku akitoa asisti 9. Akiwa na Emirates Club mechi 21 alifunga goli 7 na asisti 3 akiwa amehusika kwenye magoli 10. Tulizi ya Uturuki pia amecheza akiwa na mechi 4 pekee aliweza kuasisti mechi goli 1, lakini pia hakuweza kufunga, alitoa assist 1. Achana na uwezo wake wa kufunga, ila huyu mwamba anajua kuasisti, yani anacheza kitimu zaidi na atamfaa zaidi Miguel Gamondi. Joseph Guede ni pure center forward mwenye uwezo mkubwa wa kuhusika kwenye ujenzi wa mashambulizi mbele ya goli. Ana utulivu mkubwa, anatumia miguu yote miwili. Tusisahau huyu ana miaka 29, hivyo ana uzoefu wa kutosha kuhusu soka la Afrika, lakini pia ni nyota wa zamani wa FAR Rabat ambaye alikuwa akikiwasha na ni mali ya Ivory Coast. Young Africa wamepata namba 9 ambaye walikuwa wanatamani kumwona. Young Africa wamempata Fiston Kalala Mayele part 2. Huyu jamaa ana nguvu, ana kasi, ana utulivu wa hali ya juu. Kama ulikuwa unajiuliza Fiston Kalala Mayele alikuwa anajifunza wapi, basi huyu mwamba atakuwa anakuja kukata kiu, ndoto na matumaini ya wale wote ambao waliamini Young Africa kama iwapo hawatampata striker ambaye atakuja kuwa bora zaidi ya Fiston Kalala Mayele watapitia wakati mgumu. Na sasa Joseph Guede, hii ni mali rasmi ya Young Africa. Huyu mwamba anajua vibaya mno. Huyu mwamba anakwenda kukata kiu ya mashabiki wote ambao walikuwa wanatamani kuona pale mbele wanatengeneza pacha. Kumbuka Young Africa ina wachezaji bora sana, inao viungo ambao wanajua kupika na kutengeneza nafasi za maana. Stephen Ki Aziz yupo mwamba, Pacome Zouzoua balaa lake kila mtu analifahamu. Yupo Max Nzengeli balaa lake kila mtu analifahamu. Yupo Dokta pale kati anakata umeme. Young Africa chini ya Miguel Gamondi, hakika huu ndio utakuwa usajili bora ambao Young Africa wamefanya kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Cha kusubiri, tumpe muda, tumtazame kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini pia tutamtazama kwenye mechi mbili za kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Anakwenda kuwapatia nini Young Africa ambao injinia amesafiri mpaka Abidjan, Ivory Coast na kunasa saini yake mwamba huyu kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu. Kumbuka amesajili mtu ambaye ni mkomavu na ni mzoefu wa michuano yote ya kimataifa. Hawajataka kuchukua mtu ambaye ana umri mdogo anayejitafuta. Hakika hapa.